Shogangu, habari za wewe?
Nzuri, kwema.
Kwema za kwako?
Nzuri, za huko?
Nzuri, Niko poa kabisa.
Uko poa? Mjini kwema?
Mjini kwema.
Karibu.
Asante.
Mwanangu anaendeleaje huko?
Mwanao hajambo kabisa.
Ndio.
Anaendelea vizuri.
Ndio.
Ndio.
Karibu.
Asante. Nimepata amani mjini shu.
Kwa nini?
Kuna jamaa kanizingua sana.
Jamani, unampa mtu akuchanganya saa hizi ubongo? Hivi huoni maisha yalivyo magumu huko kijijini? Si yenyewe tunatamani kuja huko mjini.
Nitaenda mara moja lakini nitarudi na vitu vyangu nije niwekeze huku.
Ehe.
Eh.
Usimpe mtu akuchanganye kichwa.
Nitarudi mara moja nyumbani.
Ndio.
Nitakuja kuwekeza vitu vyangu huku.
Aha. Ila usimpe mwanaume akuchanganye kichwa. Shikamoo.
Kujitambulisha.
Ameniambia kila kitu.
Unakumbuka mara ya mwisho nilikwambia nini?
Hapana, sikumbuki chochote.
Nilikwambia sihitaji kufika kwenye nyumba tena. Kwa hiyo ulilofanya sasa, nitakupa adhabu. Wewe unastahili adhabu.
Hapana, mimi mchumba wako.
Kwani una chumba ngapi?
Ni mimi tu.
Blaza vipi blaza? Ha? Uko hivi yani? Eh?
Yaani blaza unalewa, yani unalewa mpaka hujitambui bro. Bui, yani mimi nakutafuta. Kumbe huko huko umejichimbia na kaaje hiyo? Eh?
Hapa nenda bwana. Ndoka.
Unakumbuka tulipanga kitu gani mimi na wewe leo?
Nenda.
Ndio nini hichi yani? Eh? Mimi nakutafuta toka asubuhi yani.
Sema nenda, nenda.
So niende, kumbe uko huko, afu angalia umelewa vibaya sana bro. Hebu amka basi tuondoke humu. Eh? Ona sasa, angalia umelewa vibaya sana. Simama basi twende nyumbani.
Shika sasa.
Amna, wewe ushalewa, umesikia? Twende nyumbani. Hebu simama. Simama basi. Twenzetu. Afu haya pombe bana, yaache basi. Eh? Acha hayo mambo basi. Kama kushalewa, kama kulewa ushalewa bana.
Hivi bibi, mamangu yuko wapi?
Wewe unasemaje mjukuu wangu? Subiri bibi yako mdogo aende kwanza, kisha akirudi na wewe utaenda. Ila ni kweli ni muda mrefu sana hajatoa taarifa kwa mtu yeyote.
Nimesema nipeleke kwa mama yangu.
Wewe usinisumbue, barabara ile kamfuate mama yako.
Sawa bibi.
Ila ni kweli toka ameondoka ni muda mrefu sana, mtoto ana hamu na mama yake, anatakiwa.
Dada, sasa hizi tatizo gani? Mbona uko hapa? Kama una matatizo niambie nikusaidie.
Wewe ungefahamu nilivyo sitaki wanaume hata kuwasikia. Naomba niache. Pita hivi. Toka bwana. Toka!
Mama Faa! Mama Faa! Mama Faa!
Dada.
Yaani muda wote tunaita wewe uko.
Ah, dada sijasikia bado, nisamee.
Ah, sasa hivi unaonaje ukimpata Mbela mjini?
Salama.
Maana ametusahau na amesahau kuwa kama ameacha mtoto hapa.
Ni kweli dada, na mimi pia nilikuwa na wazo kama hilo hilo dada. Lakini vile vile na mimi pia nilikuwa nataka kwenda mjini.
Unasemaje wewe?
Ah, dada.
Unatamani kwenda mjini kwa hili safari inayokutuma mimi au kwa mambo yako mengine?
Ah, dada. Hapo bado nilikuwa natania tu.
Alafu mimi kwenye mambo ya ukweli wewe unaleta masiala utani sitaki.
Basi tufanye yameisha dada yangu. Tufanye yameisha.
Sawa.
Basi ngoja nikaekeke na mimi mambo yangu fulani hapo ndani. Alafu nije nipanganyike niondoke. Nipanganyike basi kwa ajili ya kumfuata huyo Mbela.
Sawa.
Haya.
Haya, kafanya kufanya.
Haya.
Haya, ngoja nikaendelee na shughuli zangu.
Mbela.
Abe.
Unafahamu huyu?
Shangazi yangu huyu.
Okay. Konde. Unafahamu?
Hapana, sijui.
Wewe. Siku ambayo nakuja kuchukua Mbela, sikukuona na wala hukuwepo.
Ni kweli, lakini namfahamu shangazi yangu. Toka utotoni nimemlea mimi. Huyu ni shangazi yangu kabisa Mbela namjua mimi. Nimemlea mimi.
Sikiza nikwambie. Naomba toka nje.
Lakini sio kaka, sio vizuri unachokifanya.
Naomba toka nje.
Lakini usifanye hivyo kaka. Nimekuja kwa shangazi yangu.
Konde, naomba mtoe toka nje.
Sio tabia nzuri lakini.
Nimesema toka nje.
Kaka msamehe. Yaani kuja tu kwa shangazi yangu ndio inakuwa hayo. Sio vizuri lakini.
Mbela, naomba ukaendelee na shughuli zako. Toka endelea na kazi zako.
Konde,
Naam brother.
kumbuka nilikwambia nini? Jambo la kwanza nilisema sitaki wageni kwenye nyumba. Jambo la pili, hizi sofa ziko hapa ziko wapi?
Ah, hizi sofa mimi ndo nilizitoa.
Kwa nini?
Nimeamua bora nipange niishi kwangu ili wewe nikuache uishi kwako.
Ah. Sikia Konde, wewe huendi kokote na utabaki hapa kwenye hii nyumba. Sihitaji kusikia jambo lolote. Wewe ni mdogo wangu, mimi utabaki kwenye hii nyumba. Konde, ni kosa kubwa ulilofanya, ila hautoenda kokote, hutofanya chochote, utaishi hapa ndani na mapenzi yasikutoe ufahamu ya kushindwa kujua mimi ni nani yako na tuko wangapi humu ndani. Vitu vingapi nimekupa Konde?
Hamna bana blaza, wewe unanifuatilia sana kwenye maisha yangu. Maana wewe baki na nyumba yako, umesikia? Baki na nyumba yako, mimi nimeenda kupanga kule. Niache niishi kwa amani. Alafu niache mimi niishi na mtu ambaye unamhitaji.
Konde, usipende kuongea na mimi kwa jazba.
Sitaki bwana. Ah.
Ushaanza kukua sio? Utaenda kokote. Labda mimi nisiwe brother yako.